Ubarikiwe na Bwana Yesu popote hapo unaponitazama na kunisikiliza. Nina furaha sana na nasikia kunyenyekea ndani yangu kusimama mbele zako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Na somo ambalo Bwana ameweka ndani mwangu inasema, usipojua kweli wewe ni mtumwa. Naomba tusome Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 8, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 31 hadi 36. Neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Amen. Hapa ni habari za Yesu. Biblia inasema Yesu alikuwa anaongea, anaambia Wayahudi, na sio Wayahudi wa kawaida tu, ni wale ambao walikuwa wamemwamini, yani wameokoka, wamempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini anawaambia msipojua kweli nyinyi ni watumwa. Na hao watu wakawa wanashangaa sasa, wakawa wanamwambia Yesu, sisi ni watoto wa Ibrahimu kabisa, sisi watoto wa Ibrahimu. Unajua wakati Mungu amemuita Ibrahimu, Mungu alimbariki Ibrahimu akamwambia kwamba nitafanya uzao wako kuwa mwingi kama nyota wa mbinguni, mwingi kama mchanga wa bahari. Unajua mwingi wa uzao wa Ibrahimu, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Lakini sasa hao watu walikuwa watoto wa Ibrahimu wa damu, yani Ibrahimu alikuwa babu wao, baba na wanaendelea vizazi mpaka wao wakawa watoto wa Ibrahimu. Sasa wanajiuliza, Yesu wewe kabisa, sisi watoto wa Ibrahimu ona tuambie eti hatuko huru, sisi hatujawahi kuwa watumwa hata siku moja, sisi tuko free. Lakini Yesu akawaambia nyinyi ni watumwa. Sababu gani? Kweli haimo ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe kwamba kuamini au kuokoka, kuenda kanisani, kufanya kazi ya Mungu, unaimba kwenye kwaya, wewe ni mwanamuziki wa kanisani, unaimba gospel kabisa, wewe ni star wa gospel, wewe ni mhubiri, unahubiri kabisa, watu wanakujua sana, wewe ni bishop, askofu kabisa, prophet, mzee wa kanisa, ni jambo nzuri sana. Lakini kutokujua kweli inakufanya wewe kuwa mfungwa. Yaani unaweza kuwa vyote hizo huduma zote unazifanya, lakini kama hujui kweli, sababu kuna watu ambao wanafanya vitu lakini bila kujua kwa nini, bila kujua na hata namna gani wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo inakufanya kuwa mtumwa. Bwana asifiwe sana. Sikia rafiki yangu, unaweza kuwa umeokoka, lakini kama hauna ujuzi wa Kristo ndani yako, wewe ni sawa na mtumwa. Ngoja nikwambie siri fulani ya kwamba yani uhuru wako au mafanikio yako inategemea na ujuzi wako wa kweli. Yaani mtu akitaka kukupima wewe ni nani, yani bila hata kukujaji kuona una nini au unafanya nini, yani ni kutafuta tu kujua kwamba kitu gani unachokijua kichwani kwako mna kitu gani, automatic utamjua mtu ni nani kwa ujuzi wake, utamjua ni nani. Kwa hiyo mtu mwingine maisha yake anaishi amefungwa kwenye maeneo fulani hivi, lakini hajui. Kwa hiyo utaendelea tu kufungwa na unabaki kwenye hali mbaya ya maisha sababu ya kukosa ujuzi. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 na mstari wa 11 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unaona, kumjua Mungu ndio inakupa amani.
Kumjua Mungu ndio inakupa mema, yaani mema yatakuja kwenye maisha yako kufuatana na ujuzi wako wa Mungu. Yaani hapo ile unakosa amani kwenye maisha yako, inawezekana ni kwenye ndoa yako unakosa amani, inawezekana ni kazini kwako, inawezekana ni sehemu unayoishi unakosa amani. Nikwambie, hiyo amani utaipata tu katika ujuzi wa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Mema ya nchi, unajua mema ambayo Yesu aliwaambia kwamba anamwambia Petro, Petro anamuuliza Yesu, tunakufuata tutapata nini? Yesu akamwambia mtapata hapa duniani maradufu na mbinguni ni uzima wa milele. Sikia, kuokoka inakupa access ya kwenda mbinguni tu. Yaani kuokoka kwamba umempokea Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kweli kabisa hapo utaenda mbinguni. Lakini maisha ya hapa duniani, ili upate ile maradufu ambayo Yesu alisema, unatakiwa uwe na ujuzi. Haleluya! Ndio maana watu wengi wanalia, wanakoma. Ukiangalia maskini wengi ni watu ambao wanaendaga kanisani, ni Wakristo ambao waumini, yani watu wa dini sana, ndio watu wanakoma, yani wanapigika kimaisha. Sababu gani? Wanafikiri kwamba kujua dini, wanafikiri kujua kanisa, kuzoea kanisa, kujua historia ya kanisa ndio inampa access ya kupata vitu vya dunia. Kuvipata vile vyote unahitaji tu ujuzi. Sasa wakati Mungu anaongelea kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani na mema yatakujia. Mema ni kitu gani? Mema ni kuishi maisha mazuri, ni ile ndio kupata maradufu, kwamba unakula vizuri, unalala vizuri, unatembea vizuri, watoto wanasoma, unasafiri vizuri, yani una afya njema, una relax, maisha ya kurelax, unaishi vizuri. Sio kwamba uwe tajiri sana, lakini uishi maisha kwamba mahitaji yako yote yani kila kitu unachokihitaji unakipata kwa muda na kwa wakati unaofaa. Ile ndo mema. Na nikwambie siri ni nini? Kujua Mungu, kujua ukweli itakupatia mema ya dunia hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujua Mungu nasema ni tofauti na kujua dini yako. Kujua Mungu ni tofauti na kujua kanisa lako, historia ya kanisa. Unajua watu wanajua kanisa sana, lakini kujua historia ya kanisa, kanisa letu lianza mwaka 1070, elfu ngapi kule 800 wakoloni walikuja, Martin Luther alitoka kwenye Katoliki akaanza hivi. Yani unajua zile historia zote ni vizuri sana, lakini unajua kweli kabisa ya Mungu? Haleluya. Unajua hata mistari ya Biblia, kuna watu wanajua Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, mistari yote. Na utaangalia wale watu ambao wanajua mistari ya Biblia sana ni watu ambao wamepigika, yani ukimwangalia maisha yake amepigika sana. Sababu gani? Kujua mistari ya Biblia ni tofauti na kujua ukweli. Ukweli wa Mungu ni kile ambacho wakati unasoma neno la Mungu usisome kama historia, usisome tu vitu vya kublock sababu una memory, unapata ufunuo. Unajua Biblia ni mawazo, ni wazo ya Mungu ambao alikuwa ana transmit kwa wale watumishi, wale ambao waandishi ambao waliandika Biblia walikuwa wanasikia sauti ya Mungu, mawazo ya Mungu ndio wakaandika. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo ufunuo, yani ambao unapata katika ule usomi wa neno la Mungu ndio inakupatia sasa ndio kweli na inakupatia sasa namna ya kutembea katika maisha yako na mema ya kujia. Unajua kwa nini wakati watu wengi tunajua historia za Biblia, oh, Samsoni aliua simba, oh, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Wakati unataka kwa mfano, unaona kwamba kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako, yani kusoma ile historia ya Paulo na Sila, unatakiwa uimbe kwa kiwango gani, uombe kwa kiwango gani ili milango, vifungo vya maisha yako vikatike. Kwa hiyo wewe utajua tu hadithi kwamba waliimba na kuomba sababu milango ikafunguka, alafu ya kwako haifunguke. Sio kwamba Mungu amechoka, sio kwamba Mungu amezeeka, sio kwamba Mungu amebadilika. Yule Mungu aliyefungua malango ya gereza wakati wa Paulo na Sila ni yule yule ambaye hata leo anatenda. Yule Mungu aliyefungua Macho ya Bartimayo, macho akaona. Ni yule yule anayetenda leo. Sasa kwa nini leo watu wanabaki kwenye matatizo yale yale ambayo Mungu ameshayamaliza, Yesu ameshayakamilisha yote msalabani? Ni kukosa ujuzi. Wakati unapata ujuzi ya kwamba waliomba na kuimba na milango ikafunguka, utaenda na wewe utaenda kuomba kwa kiwango gani? Utaimba kwa kiwango gani? Ndio Biblia inasema Mungu anawatafuta waabudu wa kweli watakaomwabudu katika roho na kweli, sio kwa kumwabudu katika melody nzuri, music nzuri, roho na kweli. Ndipo Mungu anashuka katikati ya hizo sifa, na Mungu akishuka anaachilia muujiza, anaachilia mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Kumjua Mungu ni ufungulivu. Ndio maana kwenye lugha ya kwetu kule Kongo Lingala wanasema kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Yaani kukosa kujua ni kama vile umekufa kipande, lakini kukosa kujua ni kufa kabisa, ni utumwa, ni kama kifo. Imagine tu mtoto ambaye ni mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme yani wakati angali mdogo hajijui, hajitambui kama yeye ni prince, kwamba yeye amezaliwa ana destiny ya kuwa mfalme, hawezi kujitambua. Na baba yake akifa wakati angali mtoto, watu wengine watachukua nafasi yake. Sababu gani? Amekosa kujua kweli. Kwa hiyo wewe ambaye umemwamini Mungu, wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama, mimi maombi yangu ni kwamba Mungu akutoe kwenye maisha ya kawaida, akutoe kwenye vitabia tabia vya dini, vitabia tabia vya zehebu letu, lakini utoke kwenye vile vitabia, utafute kumjua Mungu, sababu ujuzi wako na Mungu ndio funguo ya maisha yako, ndio funguo ya baraka zako. Nikwambie, unakosa pesa sababu haujui, hauna ujuzi. Ukiona mtu ana kitu ambacho wewe hauna, ujue kwamba ana ujuzi ambao wewe hauna. Yaani anajua kitu ambacho wewe haujui. Kwa hiyo ili ufikie pale ambapo unatamani, tafuta kujua. Tafuta kujua siri ya kile kitu inapatikana wapi. Nikwambie, utaona maisha yako namna ambavyo yatakuwa mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujinga ni utumwa na unatakiwa utoke kwenye ujinga. Sababu gani nasema hivyo? Kila tatizo, kila shida ya maisha yako ina solution yake maalum. Yaani shida ya magonjwa ina solution yake ambayo ni tofauti na shida ya pesa. Shida ya pesa ina solution yake tofauti na shida ya mapepo. Ndio maana watu wako makanisani ni maskini, wanasumbuliwa na mapepo, unaombewa rika rabo, unaongea kwa lugha, unaanguka chini, unakunywa mafuta ya upako, maji ya upako, vitambaa vya upako, vile vitu vyote ni vizuri na ni vinataki, yani Mungu anaweza kavitumia. Lakini wewe ambaye unaambiwa kwamba kunywa maji ya upako, paka mafuta ya upako na hiki na hiki, una ujuzi wa hicho kitu. Sababu nikwambie, muujiza wako katika hicho kitu unachokitumia kinatokana tu na ujuzi ambao utakuwa umepata ya kile kitu. Usipojua kitu usikifanye, tafuta kwanza ujuzi. Ndio maana mimi naambiaga watu wengine ambao wananiambia, "Pastor, nina shida hivi niombee, nina shida hivi niombee." Ndio, nitakuombea, lakini ili yale maombi yafanye kazi kwenye maisha yako, lazima kwanza akili yako iwe isetiwe vizuri, lazima kwanza mindset yako ikae vizuri. Sikia, kuna shida za kuombea na kuna shida zingine tu ya kunena neno tu hii inafanyika. Kuna shida zingine sio ya kuombea, inatakiwa ufanye action. Ha? Hawezi sema Mungu shusha, nipe pesa, nipe pesa, alafu zikatoka mbinguni tu zikaja. No, enda fanya kazi. Mungu amesema atabariki kazi ya mikono. Wakati unafanya kazi, umeomba, unaenda na ahadi za Mungu, atabariki ile kazi yako, utapata pesa. Kwa hiyo sio kila shida tu niombee, niombee, niombee. Unatakiwa uwe na ujuzi na utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Sikia rafiki yangu, unatamani sana kumjua Mungu, tamani sana kujua kweli, sababu hiyo kweli ndio itaweka uhuru wa maisha yako, uhuru wa finance yako unategemea na ujuzi wako, uhuru wa familia yako, uhuru wa kazi yako, uhuru wa afya yako ni ujuzi wako wa ukweli ambao utakuwa nao, itakusaidia sana kwa jina la Yesu Kristo. Natamani niombe na wewe ambao unasema, Mungu, natamani nikujue sana, natamani unitoe kwenye kiwango cha kawaida cha kuzoea cha dini ya kujua dini, lakini nikujue wewe Mungu, ili mema yako niweze kuyaishi katika maisha yangu. Lakini nikwambie, mlango tu ni kumpokea Yesu, sababu hawezi kujua mtu ambaye hakujui. Kwa hiyo ili kwanza yule akujui, ili na ajijulishe kwako, unatakiwa kwanza umpokee katika moyo wako na Hapo sasa utaanza kutafuta ujuzi na utaona kila sekta ya maisha yako itaanza kubadilika taratibu taratibu. Lazima tofauti ya yule mtu aliyeokoka na asiyeokoka ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuombee, tulia hapo ulipo niweze kusema na Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Umetuambia kwamba tujue kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Tazama huyu ndugu ambaye amefungwa na ujinga kwa miaka mingi. Mungu, asante sababu Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ya kuweka kweli ndani yake, na huo ukweli Bwana unaenda kuachilia baraka nyingi katika maisha yake. Ninamwombea Bwana ukamfungue, ukafungue fikra zake, ukafungue fahamu zake, ukafungue macho yake Bwana, ili aone na ajue kile ambacho ni kweli yako, na sababu hiyo kweli ndio kufunguliwa kwake. Umwezeshe Bwana, sababu hawezi peke yake. Ninaombea wote wenye shida mbalimbali Bwana, ingilia, uingilie Bwana, ukaguse kila mmoja mwenye ugonjwa, mwenye matatizo ya kifedha, mwenye matatizo ya nyumbani, ya familia yote Bwana, wewe sema neno tu na mtu wako atapata kupona. Kwa jina la Yesu nimekuomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akufanikishe, akupatie ujuzi wake na mema ya kujie. Namba yangu ya WhatsApp kwa wewe ambaye unahitaji lolote, unataka kuwasiliana na mimi, unanitumia tu message yako kwa namba +255 68 79 255 38. Namba nyingine ni 256 78 044 2132. Mungu akubariki sana. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Utakutana na mambo mengi sana ya baraka, na napatikana Facebook na Instagram Bienvenu Wanzire. Hakika kuna mambo mazuri sana, haya mahubiri yote na mengine mengi sana utakutana nayo huko, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu, amen.